Mara baada ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kutengana na maisha mengine kuendelea, so wengi wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali na wamekuwa wakimlaumu pengine Zuchu kwa maamuzi ambayo ameweza kuyafanya, lakini yote kwa yote Zuchu ameweza kufunguka mengi na kuzungumza kuhusiana na yale aliyokuwa akiyapitia kwenye mahusiano yake pamoja na ndoa kwa ujumla, lakini akaelezea ukaribu na namna ambavyo amekuwa akitafuta suluhu mbalimbali za kuweza kuondoa tofauti zao kati yake na Diamond Platnumz, lakini ikaonekana bado kuna changamoto nyingi, so haikuwa na jinsi, Zuchu akaamua kuweza kubadilisha namna ya maisha na namna yenyewe ni kuweza kuachana na Diamond Platnumz kuendelea na maisha yake mengine. So pia Zuchu ameeleza kuhusiana na maswali ambayo watu wamekuwa wakimuuliza na majibu yake yakawa ni kama ifuatavyo. Of course, swali kubwa ambalo limekuwa likijirudia rudia mara kwa mara ni swali la mtoto wa Zuchu, na tunafahamu kwamba Zuchu tunaambiwa amejifungua na hilo liko wazi. Sasa bado information zote kuhusiana na baby girl ambaye Zuchu ameweza kujifungua haziko open, jambo ambalo mashabiki wamekuwa na hamu ya kutaka kueleweshwa na kuelewa kwa undani zaidi kuhusiana na mtoto wa Zuchu. So Zuchu ameeleza jinsi ambavyo ameweza kumpata mtoto huyo, namna ambavyo amepitia changamoto nyingi, jinsi ambavyo mambo yamekuwa ni mengi, lakini all in all kwamba anashukuru yuko mzima wa afya na mtoto pia anaendelea vizuri kweli kweli, na hata ukuaji wake umekuwa ni wenye kumridhisha, namna ambavyo mtoto anapata maendeleo yaliyokuwa bora. Hii imekuwa ni kama fursa ya mafanikio na imekuwa ni sehemu ya upendo mkubwa ambayo Zuchu amekuwa akiiona kwa mtoto wake, japo baadhi ya watu wamesema kwamba Diamond Platnumz ameonekana kama alivyokasirishwa na Zuchu design kama amemsusa mpaka mtoto, kitu ambacho sio kizuri na hakitakiwi hata mara moja. So yote kwa yote, Zuchu amezungumza kwamba Diamond Platnumz hatakiwi kumsusa mtoto, na kama wamegombana wao basi wawekane sawa na kuyazungumza, si mpaka hasira zake kuzihamishia pia kwa mtoto ambaye hana makosa yoyote yale. Of course Diamond Platnumz hakutakiwa kufanya haya yote, madhari wamepishana yeye na aliyekuwa mke wake Zuchu, haitakiwi mtoto aweze kuathirika kwa madhara yao.